Haijalishi sana. Kikubwa sio siku aliyokufa, kikubwa katika maisha yetu ni kweli kwamba alikufa, na baada ya kufa alizikwa, na ni kweli kwamba alivyozikwa alifufuka. Na Mtume Paulo amejali sana kwa maongozi ya Roho Mtakatifu kusema tena neno lifuatalo: akafufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Hakufufuka kinamna fulani, amefufuka kama yanenavyo maandiko, kwa maana alitabiriwa kifo chake. Tumesoma tayari Isaya 53, na ukisoma sura ya 25 na sura ya 26 utaona vile ambavyo pia nabii Isaya amesema kwa habari ya kufufuka kwa Yesu. Kwa hiyo Kristo hakufa tu kama maandiko yanenavyo, lakini pia alifufuka kama maandiko yanenavyo. Hebu sema alifufuka. Yesu alikufa na alifufuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ngoja niendelee kusoma hapo kwa ajili tu ya kuweka rekodi vizuri, alafu tutaendelea. Mstari wa 5, na ya kuwa alimtokea Kefa. Huu ni uthibitisho kwamba alifufuka. Baada ya kufa akazikwa, alifufuka akamtokea Kefa. Kefa ndio Petro. Tena na wale thenashara, yani wanafunzi wa Yesu 12, aliwatokea. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja. That was a living proof that he rose from the dead. Aliwatokea wanafunzi wake 12, ndio hao wanaoitwa thenashara kwa Kiswahili cha kizamani kidogo. Thenashara ni maana yake 12. Halafu akawatokea na wale ndugu wengine 500, kuonyesha kwamba hakuwa tu amekufa bali alifufuka. Neno la Mungu linaendelea kusema ambao hao kati ya 500 wakati Paulo anaandika kitabu cha Wakorinto walikuwa bado wako hai. Kwa ina maana walikuwa tayari hata yeye wamemsimulia, maana hakuwepo kipindi kile. Lakini akamtokea na Yakobo, tena na mitume wote, na mwisho wa watu wote alinitokea mimi Paulo, kama ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake. Kwa hiyo Yesu Kristo ana uthibitisho wa kufa kwake na ana uthibitisho wa kufufuka kwake kama maandiko yanenavyo. Na sisi tunaelewa tukimwamini Yesu Kristo kwa mujibu wa Injili ya Yohana sura ya 7 mstari wa 37, neno la Mungu linasema tukimwamini kama maandiko yanenavyo, mito ya maji ya uzima itabubujika ndani mwetu. Tunapaswa kumwamini Yesu, sio kama lisemavyo kanisa fulani, si kama lisemavyo kanisa Katoliki au kanisa la Lutherani au kanisa la Assemblies au kanisa la Pentekoste, bali tumwamini kama maneno ya Mungu yanavyosema, sio kama asemavyo askofu fulani, sio kama asemavyo mtume fulani, sio kama asemavyo nabii fulani, bali kama yanenavyo maandiko, tukiamini ya kwamba alikufa kwa ajili yetu kama yanenavyo maandiko, tukaamini alifufuka kama yanenavyo maandiko, mito ya maji ya uzima itakuwa inabubujika katika maisha yetu. Naomba ufungue Biblia yako kitabu cha Yohana sura ya 19 na mstari wa 33. Biblia inasema, lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, maaskari wa Warumi walikuwa ni watu waliokuwa trained kutesa na kuua.
Kwa hiyo mtu akiwa bado hai wanajua, akiwa amezimia wanajua. Walikuta Yesu amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmojawapo, tradition, historia inasema huyo askari Mrumi aliitwa Longinus, alikuwa na shida ya macho, akampiga mkuki Bwana Yesu, damu ikamwagika kwa kasi pamoja na maji. Historia inasema, haikuandikwa kwenye maandiko, historia tu inasema yale maji na damu iliyotoka kwenye mwili wa Yesu ilimgusa macho yake, na pale pale macho yake yakapona. Huyu askari anaitwa Longinus. Lakini Biblia inaendelea kusema huyo askari mmojawapo, Biblia haikuwa na sababu ya kumtaja jina lake, alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Naye aliyeona, Yohana huyo, ameshuhudia ushuhuda wake ni kweli, naye anajua anasema kweli, ili ninyi nanyi mpate kusadiki. Mpate kusadiki ili kilichosemwa katika Isaya 53 mstari wa kwanza, aliyesadiki uweza wa Bwana, mkono wa Bwana utafunuliwa juu yake. Kwa nini ni lazima mkono wa Bwana ufunuliwe? Kwa maana mwanadamu hawezi kujiokoa, wala mwanadamu hawezi kuokolewa na kitu kingine nje ya nguvu ya ufufuo, nje ya nguvu itokayo kwa Mungu kupitia mauti na ufufuko wa Yesu. Tuwapata maisha mapya, tukaishi maisha mapya, tukaokolewa. Tena maandiko yanasema tunazaliwa mara ya pili, sio kwa sababu ya sala ya toba tunayopewa, bali kwa nguvu ya Yesu Kristo ile iliyotumika kumfufua kutoka kwa wafu. Tunazaliwa mara ya pili kwa nguvu ya ufufuo. Tunazaliwa mara ya pili kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na kwako kupata kuelewa nguvu ile iliachiliwa Yesu alivyokuwa anafufuka kutoka kwa wafu. Katika Marko sura ya 15 mstari wa 38 na wa 39, Biblia inasema askari alipoona ya kuwa huyu Yesu anakata roho jinsi hii, alikata roho jinsi hii namna gani? Wakati Yesu anakata roho, pazia la hekalu lilipasuka toka juu mpaka chini. Lilikuwa refu kwa mita 60 kwenda juu. Haikuwa rahisi kwa mtu hata kutumia ngazi tu kwenda kulikata kwa haraka lipasue kwa namna ile lililopasuka. Kuthibitisha kulikuwa na nguvu inatenda kazi kwenye ulimwengu wa roho. Lile lilitenganisha mahali alikokaa Mungu na mahali pa ibada ya kawaida, kuonyesha ya kwamba kiambaza kilichowatenga wanadamu na Mungu kimeondolewa kwa sababu ya mauti ya Yesu. Haikuwa hivyo tu, na makaburi yalifunguka kwa sababu kulitokea tetemeko. Yule askari alivyomwona Yesu ameinama kichwa, halafu akakata roho, huku akisema kwa sauti kuu. Watu wanapokufa baada ya kuteswa sana, wanaishiwa nguvu, wanaongea maneno kwa unyonge. Yesu aliongea maneno kwa nguvu, kuonyesha ya kwamba hakuwa amezidiwa na chochote, kutangaza duniani na mbinguni na kuzimu ya kwamba yeye ni kuhani ambaye ametoa maisha yake yawe dhabihu, akiwa anayatoa kwa Mungu mwenyewe. Ndio maana akasema, mikononi mwako ee Mungu Baba naiachia roho yangu. Akaisalimu roho yake mbele za Mungu, halafu akawa sasa ndio amekufa. Wote waliokufa kwa njia hii, wana historia wanasema Wanazuoni, scholars of the Bible, wanasema ya kwamba watu walikuwa wanatapatapa na hawakuwa wanakufa kwa namna nzuri kama aliyokufa. Ndiyo maana askari kwa kutofautisha walivyokufa wengine akasema hakika huyu ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yameandikwa tupate kusadiki. Lakini neno la Mungu linasema katika kitabu cha Luka sura ya 24 na mstari wa 23, baada ya kuwa imethibitika amekufa na maaskari wamethibitisha amekufa, neno la Mungu katika kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 22 linasema, tena wanawake kadha wa kadha wametushtusha, waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasiuone mwili, wakaja wakasema kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba huyo aliyekuwa amekufa akawekwa ndani ya hilo kaburi yu hai. Hebu sema yu hai. Sema yu hai. Wengine mbona wamekaa tu? Yaani mnaona ni jambo la mchezo. Sema yu hai. Anataka wewe uitikie. Sema yu hai. Kama ambavyo malaika walisema wakiwaambia wale wanawake walioenda kwa sababu tu ya concern, wakasema taratibu za Wayahudi, anapokufa mtu huwa anapakwa manukato, lakini Yesu wetu tuliyempenda, aliyetuponya magonjwa, aliyetutolea mapepo, aliyetusaidia, aliyetuambia maneno mazuri, wakati anazikwa hajapakwa manukato. Wakasahau Mariam Magdalene alikuwa tayari ameshafanya jambo lile. Kwa hiyo wakaamua kwenda, na walipokuwa wanakwenda wakakuta kaburi halina mtu. Wakashangaa, wakawaambia watu, na watu wakashtuka kusema kwamba hayupo kaburini, na kwamba wamekutana malaika aliyethibitisha yu hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maandiko yanasema kweli alikufa, na maandiko yanasema kweli amefufuka. Ndipo neno la Mungu nasema katika mstari wa 34 wakisema Bwana yu hai, amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni. Hebu tuseme Bwana yu hai, amefufuka kweli kweli, naye alimtokea Simoni. Ikawa uthibitisho wa kwamba Yesu alifufuka. Sasa haya mambo mawili ni lazima yaende pamoja. Lazima tutambue na kuamini habari ya kufa kwa Yesu kwa ajili yetu. Tukishatambua hicho, tukakiamini, tukakiappreciate katika roho zetu, ndipo nguvu ya ufufuo itakavyofanya kazi pamoja na sisi. Maana maandiko yanasema yale makaburi yaliyokuwa na miili iliyokufa, yaliyoitikia tetemeko lilipotetemesha, makaburi yakafunguka, yalibaki hivyo. Lakini siku anafufuka Yesu, wakafufuka pamoja naye, kutimiliza kilichosemwa kwenye Isaya 26 mstari wa 19, atafufuka pamoja nao. Walifufuka pamoja naye, wakawa hai, kuonyesha ya kwamba baada ya mauti ya Yesu dhambi za watu zimefutwa, na baada ya ufufuko watu hawa wanathibitishwa, wanapewa receipt ya kwamba wameokoka, wanapewa identity card ya kwamba hawa ni wana wa Mungu, wanapewa uthibitisho ya kwamba wana maisha mapya. Sema watu wote haleluya. Sema yu hai. Tunaamini katika Yesu aliyekufa msalabani, lakini alizikwa Na baada ya kuzikwa alifufuka na yu hai. Watu wote tuseme yu hai. Yu hai. Angelikuwa amekufa lisingelikuwa kwa kanisa. Angelikuwa amekufa watu wasingelikuwa wanabadilishwa maisha yao kwa kumwamini Yesu. Yu hai. Ndio maana watu hao wanabadilishwa kwa nguvu ya uhai wake. Hebu sema amen. Sema tena haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo, kwa haraka kama nilivyokuambia, sikutaka sana nikucheleweshe, nikutajie tu bila kutoa ufafanuzi mambo 10 ambayo wanazuoni wanayatumia kuthibitisha ya kwamba Yesu alifufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alifufuka. Uthibitisho wa kwanza ni kwamba Petro na wanawake walipoingia ndani ya kaburi la Yesu walikuta kaburi liko wazi. Kaburi wazi ni uthibitisho namba 1, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Mathayo 27 mstari wa 37 mpaka 30 na Luka sura ya 23 mstari wa 50 mpaka wa 53. Kaburi la Yesu lilikutwa liko wazi. Lakini kumbuka, wakati Yesu anazikwa kuliwekwa lakiri. Yaani ilikuwa ni bands fulani maalum zina gundi kufunga mahali ambapo itathibitika kama kuna mtu kafungua. Kulikuwa na lakiri. Lakiri ni kama unavyokuwa mitihani inakuja kuonyesha kwamba haijavuja, huwa imefungwa kinamna maalum. Mnaonyeshwa kabisa, mnaofanya mtihani mnaona kweli mtihani ulikuwa umefungwa. Hiyo inaitwa lakiri. Kwa hiyo na kaburi la Yesu liliwekewa lakiri, ikawekewa alama ya kwamba hili kaburi limefungwa salama, na likawa linalindwa, na kuonyesha kwamba huo mwili walikuwa wameshaupoka kuwa mali yao, wakaweka na muhuri wa dola ya Rumi. Yeyote atakayetempa with hili kaburi anataka fujo, anataka adhabu, anataka wrath of the Roman Empire, anataka vita na hii dola, himaya yenye nguvu inayotawala dunia kwa wakati ule. Waliweka muhuri wao, lakini muhuri ule ulivunjwa, lakini ile iliondoka na Yesu alitoka. Na maaskari, ushahidi mwingine, walikutwa wakiwa wamebung'aa, wameshangaa, wameshitushwa. Yani kilichotokea hawajawahi kuona. Waliwatia moyo kwa kuwapa rushwa waseme hajafufuka, lakini walishindwa. Wakasema hela tunachukua, tunaogopa msituue, lakini jamani, ni kweli alifufuka. Kwanza wakati anafufuka ilikuwa kizaazaa jamani, kulikuwa na tetemeko. Alikuja watu wawili weupe sana, wana mapanga, tuliogopa mno. Wengine wetu walijikojolea, wengine wetu walijinyea, mambo yalikuwa mazito, tulianguka chini kama wafu. Hiyo yote ni uthibitisho Yesu alifufuka, na alifufuka kwa uweza mwingi. Hebu sema amina. Sema haleluya. Sema haleluya. Na jiwe liliviringishwa, halikubaki kwenye mdomo wa kaburi, liliviringishwa. Nalo pia ni uthibitisho kwamba Yesu alikuwa amefufuka. Lakini yote 9, 10 ni zile nguo alizokuwa amefunikwa. Wale walikuwa hawaziki na suti kama leo.
Wale walikuwa wanazika na sanda. Na textile industry, yani utaalamu wa kutengeneza nguo ulikuwa si mzuri sana kama leo. Nguo zile zilikuwa nzito, na ukifunga mtu utaona namna ilivyofungwa. Yesu alivyokuwa amefungwa, walikuta alivyofungwa vile vile, kama vile ambavyo Daudi alitoka kitandani lakini akaacha shuka, wakadhani kuna mtu, maana linabaki na nini? Na alama. Namna mtu anavyokuwa ndivyo ile nguo ilikutwa iko vile vile, lakini mtu hayuko. Yaani namna mtu alivyokuwa anaangalia ile sanda, anaelewa kabisa haikuzingirishwa hivi kuondolewa kwenye mwili wa mtu halafu ndipo itengenezwe tena. Hapana, maana ilikutwa ipo kwenye umbo lile lile, namna alivyokuwa amezikwa, walivyomfunga walikuta yuko vile vile. Walichokikuta pembeni ni kile kipande kilichokuwa kichwani, lakini mwilini ile nguo ilivyokuwa waliikuta vile vile, kuonyesha kwamba hakufunguliwa, ila alichomoka kwa nguvu ya ufufuo. Na nataka nikueleze mtu wa Mungu, hata lile kaburi Yesu hakungoja lifunguliwe, maana alitoka kabla hata halijafunguliwa. Hakuhitaji mlango. Kama aliwakuta wanafunzi wake akaingia chumbani kwao bila milango kufunguliwa, hata kaburi hakungoja. Hii inazungumza maisha ya wokovu ni maisha mapya yaliyo ya nguvu hiyo, ni maisha ambayo you will know no limitation. It is a supernatural life. Ni maisha ya kimuujiza. Hakuna vikwazo, hakuna mipaka. Nguvu ya ufufuo inafanya kazi na wewe. Hebu sema amina. Wako ambao kwa sababu ya kumpenda shetani na kwa sababu wana agano la kumtumikia wanakaa, wengine ni mapepo, wengine ni wachawi, wanakaa mlangoni, wanangoja kwamba wewe usidemonstrate maisha ya ufufuo, usiwe kama unavyotakiwa kuwa kwa nguvu ya ufufuo. Wanakaa kulinda kwamba usibadilike, lakini nayo habari mbaya kwao ya kwamba uwezo wa ufufuo utawapiga dafrao, hawatakuwako tena. Yale wanayoyakusudia hayawezekani kuzuiliwa. Yesu wa Nazareti amekusudia makusudi yake hayawezi kuzuiliwa. Wanayokusudia wao hayatafanyika. Hebu mwamini Yesu, halafu sema amina. Sema amina pamoja na mimi. Haleluya. Oh, anamwaminia Yesu wa Nazareti yuko salama rohoni, yuko salama mwilini, yuko salama na kwenye nafsi yake, kwa sababu Kristo ni Bwana wa uzima. Yeye ni uhai wetu na yeye ni uzima wetu. Can you say amen? Hallelujah. Ina maana ni huyu binti tu amenielewa jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amina. Lakini kama wengine walisema ameibiwa. Oh, asante kaka yangu. May the Lord bless you in Jesus name. Oh, na mwingine kanielewa. Oh, safi sana. You are blessed of the Lord. Amen. Sikiliza, walisema mwili ule umeibiwa, lakini wakatafuta kote kote, ule mwili haukuonekana. Lakini baadaye wakamwona Yesu yuko hai. Na watu mpaka leo kwenye dini kwa mfano kama leo asubuhi na mapema watakuwa wameenda makaburini kwanza. Wakati Yesu hakusema hivyo. Alisema mimi nazikwa, lakini baada ya siku tatu mnikute Galilaya.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu wetu si Yesu aliyekufa. Yesu wetu yuko hai. Yesu wetu yuko hai. Na kwa nini mnamtafuta aliye hai katikati ya wafu? Luka sura ya 24 mstari wa 6 na wa 7 unasema, kwa nini mnamtafuta aliye hai? Na haya yalikuwa ni maneno ya malaika. Mnamtafuta aliye hai katikati ya wafu kwa nini? Wana wa Mungu, Yesu yu hai. Na kama tunaelewa injili ya Yesu ni kwamba alivyokufa tulikufa pamoja naye, alivyozikwa tulizikwa pamoja naye, na alivyofufuka tulifufuka pamoja naye, na alivyopaa tulipaa pamoja naye. Yu hai na sisi tu hai. Amekwenda juu sana kuliko falme na mamlaka, na sisi tumekwenda pamoja naye. Sasa wewe kujitafuta katikati ya ndugu zako ambao hawajaokoka, kujitafuta katikati ya ukoo wenu ambao wao walikuwa hawajaokoka, hao ndio wafu wenyewe. Kwa nini mnamtafuta aliye hai katikati ya wafu? Oh, ukoo wetu una ugonjwa wa moyo, kwa nini unajitafuta katikati ya wafu? Oh, ugonjwa wetu una athma, ukoo wetu una athma, kwa nini unatafuta katikati ya walio wafu? Wewe usiseme mimi sitazaa kwa sababu shangazi na bibi hawakuzaa. Usitafute maisha yako katikati ya waliokufa. Yesu yu hai na wewe uhai. Nguvu iliyomfufua Yesu kutoka kwa wafu, hiyo nguvu inafanya kazi maishani mwako. Kama Yesu alifufuka kwa ile nguvu, atakosaje kuihuisha na miili yetu iliyo katika hali ya kufa? Moyo una shida, utahuishwa. Mapafu yana shida, yatahuishwa. Uterasi ina shida, itahuishwa. Kiuno kina shida, kitahuishwa. Mifupa ina shida, itahuishwa. Maisha yako yote yatahuishwa kwa jina la Yesu. Maisha yako yatahuishwa. Maisha yako yatahuishwa. Maisha yako yatahuishwa. Maisha yako yatahuishwa. Wewe amini. Haleluya. Tunaoja nguvu za zama zijazo sasa kwa kuamini. Mambo tutakayoyaona wakati Yesu anafufua wafu, tunayaona sasa kwa kuona Yesu anahuisha miili yetu. Jamani, mimi sisemi tu nilichokisoma kwenye Biblia, sisemi tu nilichokisoma kwa vitabu vya watumishi wengine. Nimeona Yesu anahuisha. Yesu anafanyaje? Anahuisha. Siku moja niliitwa wadada wanne, baba yao alikuwa hospitalini Mount Meru, ana shida, shida ni kubwa, na kwamba kumbe alikuwa ameshakata kauli. Nilikuwa nimeenda kuhubiri, mchungaji mwenyeji akasema twende. Tulivyofika pale nakuta wanalia, hatujaambiwa chochote, haraka haraka tunaenda kumwombea. Siambii kwamba amekata kauli, maana ubinadamu upo, unaweza ukasema uanze kuwatia moyo tu, si imewekwa wanadamu kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tulivyoweka mikono yetu juu yake, yule baba pale pale alifungua macho akatusemesha. Ninajua Mungu aweza kuhuisha watu walio katika hali ya kufa. Siku moja mama mmoja alipiga, ni mdada tu kutoka Shinyanga, alikuwa amesikia shuhuda mbalimbali za huduma tunazoendelea nazo redioni. Amekwisha mwili wake kwa ukimwi, haamki, hatembei. Lakini baada ya maombi kwa simu, Pale pale aliinuka. Ninajua ninachosema, aweza kuhuisha mwili wako ulio katika hali ya kufa. Siku moja mama mmoja yuko hapa hapa kanisani, akaleta mtoto wake, amesha kuwa katika hali ya kufa, macho yamegeuka cheupe, kile ndio kinaonekana, ile mboni ya jicho haionekani, amelegea. Wakamleta hapo ndani. Lakini nilikuwa naombea mtu mwingine, sikusema kwamba sasa emergency, maana hiyo hospitali sio hospitali ya wanadamu, ni hospitali ya Mungu. Kwa hiyo niliendelea na yule aliyekuwa amewahi, nikamaliza. Nilivyomaliza, yule mama akawa ananiambia, mchungaji, nadhani huoni hali ya mtoto, inawezekana uelewi hali yake. Wala macho yangu hayakumwangalia mtoto. Nikamgeukia mama nikamwambia, mwanao ni mzima, kwa jina la Yesu mwanao ni mzima. Nikachukua mafuta kwa namna tu ya ishara, nikampaka kama maandiko yanavyosema, Yakobo 5 mstari wa 14, ikiwa kuna mtu kwenu hawezi, basi awaite wazee, nao watampaka mafuta kwa imani, na yale maombi kwa imani yatamwokoa mgonjwa yule, hata kama ametenda dhambi. Baada ya kuwa nimempaka mafuta na kusema mtoto huyu ni mzima, nikamrudishia mama yake. Sio kwamba sikuona hiyo hali ya mauti, sio kwamba sikuona, bali najua nguvu ya neno linalotamkwa. Kwa hiyo nikamwambia, mwanao ni mzima, mpeleke kwa daktari athibitishe kwamba ni mzima. Akambeba akiwa hajaamini, hajui kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Lakini alipofika kwenye taksi, mtoto akafumbua macho, akamwangalia mama, akasema mama. Akamwangalia mchungaji Isaka, alikuwa ndio mwalimu wa watoto kipindi kile, akamwambia mwalimu, na mjomba wake akamtambua yake yule mtoto alitolewa kwa wafu akawa mzima. Sikia, Yesu anaweza kurejesha hivyo vilivyopotea, kwa maana yeye ni uzima, tena yeye ni ufufuo. Hebu sema amina. Kwa hiyo mimi ni shahidi ya kwamba Yesu anahuisha hata vilivyokufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Warumi sura ya 8 mstari wa 11 ndivyo inavyonena. Warumi sura ya 6 mstari wa 5 ndivyo inavyonena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaona uthibitisho hizo 10 nilizozisema, kuwepo kwa kanisa, nyaraka za Paulo, na hata ibada kuanza kuwa tunasali Jumapili ni uthibitisho wa ufufuo. Maana wale waumini waliona wasiendelee kusali Jumamosi iliyokuwa ni alama ya dini ya Wayahudi, wakati sisi tunaanza maisha mengine, na namna yetu ya kusali, namna yetu ya economy za ibada zetu hazitakuwa kama za economy ya Moses. Kwa hiyo wao wakaona ibada zao zianze kuwa zinafanywa Jumapili. Acha mambo ya kuelewa wanachosema wa Sabato. Sisi hatuliabudu kanisa lililoanzisha sijui nini, kwa sababu watu walianza kusali Jumapili kabla ya kanisa Katoliki. Hao wanaopambana kanisa Katoliki wakidhani kwamba Jumapili ni siku ya kumwabudu Mungu jua, hao wamechelewa. Yesu Kristo alifufuka siku ya kwanza ya juma, ndio Jumapili. Tunaabudu kwa ishara ya Yesu kufufuka toka kwa wafu. Hebu sema amina. Hatukusanyiki Jumamosi, hatukusanyiki Jumamosi kuonyesha ya kwamba sisi protokali ya imani yetu haiongozwi na mambo yale ya dini ya Musa. Sisi tuko katika maisha mapya ya ushirika na Kristo Yesu. Yeye ni Bwana maishani mwetu na alifufuka Jumapili. Tunakusanyika kuadhimisha nguvu yake ya kufufuka. Tunakusanyika kuadhimisha alichotufanyia. Hallelujah. Usio unakwazika halafu una buy in.
Wanachosema Wasabato. They are not Christians. Kwanza, cha kwanza, hawamwamini Yesu, hawawezi kumwona Mungu kwa njia hiyo. Huwa nikisema hivi watu wengine huwa hawapendi, lakini nataka nikuambie hivi, kama mtu atang'ang'ania imani ya usabato asimkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, ameangamia. Kama mtu atang'ang'ania kuamini habari za watakatifu na Mama Maria, asiamini Yesu amemwokoa kabisa, hahitaji kuombewa na mtu, amepotea, hata kama ni kardinali au ni nani. Tuamini kama maandiko yanenavyo. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama linavyo kanisa fulani limejipa jina la kuwa kanisa kuu. Sio kanisa kubwa. Lingekuwa kanisa kubwa lingeweza kufufua wafu, lingeweza kufanya wagonjwa wapone, lingeweza kufanya watu waokoke. Kanisa kubwa ni hili. Hebu sema amen. Mahali ukienda Yesu anaokoa. Mahali ukienda wagonjwa wanapona. Mahali ukienda wafu wanafufuka. Mahali ukienda magonjwa yanaondolewa, mikosi inaondolewa. Hilo ndio kanisa kubwa. Tunaamini katika Yesu wa Nazareti, Yesu aliyekufa akafufuka kwa ajili yetu. Hebu sema amina.
Makofi kwa Bwana Yesu. Tusimame tafadhali. Randori ya basaka. Rakatari ya basika. Randori ya basaka. Randori ya basika. Wale mafarisayo walienda kwa kuhani mkuu wakasema, Mafarisayo walienda kwa kuhani mkuu wakasema, yule mjanja alisema ya kwamba baada ya siku 3 atafufuka. Kwa hiyo tunaomba peleka maaskari ili kwamba wakalinde kaburi lake, maana wanafunzi wake wanaweza wakaja wakamuiba. Halafu katokea udanganyifu mkubwa, walimuita Yesu wetu kuwa ni mjanja, lakini neno la Mungu linasema wakati Yesu anafufuka alitoka taratibu, pamoja na kwamba maaskari walikuwepo, lakini hawakuona wakati Yesu anafufuka. Huyo anaitwa ni mjanja wa wajanja. Woo! Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
2, 3. Makofi, makofi. Sema baba. Sema baba. Baba, baba. Sema baba. Sema baba. Baba. Baba, baba. Makofi, makofi. Sema baba. Baba, baba. Sema baba.
Haijalishi sana. Kikubwa sio siku aliyokufa, kikubwa katika maisha yetu ni kweli kwamba alikufa, na baada ya kufa alizikwa, na ni kweli kwamba alivyozikwa alifufuka. Na Mtume Paulo amejali sana kwa maongozi ya Roho Mtakatifu kusema tena neno lifuatalo: akafufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Hakufufuka kinamna fulani, amefufuka kama yanenavyo maandiko, kwa maana alitabiriwa kifo chake. Tumesoma tayari Isaya 53, na ukisoma sura ya 25 na sura ya 26 utaona vile ambavyo pia nabii Isaya amesema kwa habari ya kufufuka kwa Yesu. Kwa hiyo Kristo hakufa tu kama maandiko yanenavyo, lakini pia alifufuka kama maandiko yanenavyo. Hebu sema alifufuka. Yesu alikufa na alifufuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ngoja niendelee kusoma hapo kwa ajili tu ya kuweka rekodi vizuri, alafu tutaendelea. Mstari wa 5, na ya kuwa alimtokea Kefa. Huu ni uthibitisho kwamba alifufuka. Baada ya kufa akazikwa, alifufuka akamtokea Kefa. Kefa ndio Petro, tena na wale thenashara, yani wanafunzi wa Yesu 12, aliwatokea. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja. That was a living proof that he rose from the dead.
Aliwatokea wanafunzi wake 12, ndio hao wanaoitwa thenashara kwa Kiswahili cha kizamani kidogo. Thenashara ni maana yake 12. Halafu akawatokea na wale ndugu wengine 500, kuonyesha kwamba hakuwa tu amekufa bali alifufuka. Neno la Mungu linaendelea kusema ambao hao kati ya 500 wakati Paulo anaandika kitabu cha Wakorinto walikuwa bado wako hai. Kwa ina maana walikuwa tayari hata yeye wamemsimulia, maana hakuwepo kipindi kile. Lakini akamtokea na Yakobo, tena na mitume wote, na mwisho wa watu wote alinitokea mimi Paulo, kama ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake. Kwa hiyo Yesu Kristo ana uthibitisho wa kufa kwake na ana uthibitisho wa kufufuka kwake kama maandiko yanenavyo. Na sisi tunaelewa tukimwamini Yesu Kristo kwa mujibu wa Injili ya Yohana sura ya 7 mstari wa 37, neno la Mungu linasema tukimwamini kama maandiko yanenavyo, mito ya maji ya uzima itabubujika ndani mwetu. Tunapaswa kumwamini Yesu, sio kama lisemavyo kanisa fulani, si kama lisemavyo kanisa Katoliki au kanisa la Lutherani au kanisa la Assemblies au kanisa la Pentekoste, bali tumwamini kama maneno ya Mungu yanavyosema, sio kama asemavyo askofu fulani, sio kama asemavyo mtume fulani, sio kama asemavyo nabii fulani, bali kama yanenavyo maandiko, tukiamini ya kwamba alikufa kwa ajili yetu kama yanenavyo maandiko, tukaamini alifufuka kama yanenavyo maandiko, mito ya maji ya uzima itakuwa inabubujika katika maisha yetu. Naomba ufungue Biblia yako kitabu cha Yohana sura ya 19 na mstari wa 33. Biblia inasema, lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, maaskari wa Warumi walikuwa ni watu waliokuwa trained kutesa na kuua. Kwa hiyo mtu akiwa bado hai wanajua, akiwa amezimia wanajua. Walikuta Yesu amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmojawapo, tradition, historia inasema huyo askari Mrumi aliitwa Longinus, alikuwa na shida ya macho, akampiga mkuki Bwana Yesu, damu ikamwagika kwa kasi pamoja na maji. Historia inasema, haikuandikwa kwenye maandiko, historia tu inasema yale maji na damu iliyotoka kwenye mwili wa Yesu ilimgusa macho yake, na pale pale macho yake yakapona. Huyu askari anaitwa Longinus. Lakini Biblia inaendelea kusema huyo askari mmojawapo, Biblia haikuwa na sababu ya kumtaja jina lake, alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Naye aliyeona, Yohana huyo, ameshuhudia ushuhuda wake ni kweli, naye anajua anasema kweli, ili ninyi nanyi mpate kusadiki. Mpate kusadiki ili kilichosemwa katika Isaya 53 mstari wa kwanza, aliyesadiki uweza wa Bwana, mkono wa Bwana utafunuliwa juu yake. Kwa nini ni lazima mkono wa Bwana ufunuliwe? Kwa maana mwanadamu hawezi kujiokoa, wala mwanadamu hawezi kuokolewa na kitu kingine nje ya nguvu ya ufufuo, nje ya nguvu itokayo kwa Mungu kupitia mauti na ufufuko wa Yesu. Twapata maisha mapya, tukaishi maisha mapya, tukaokolewa. Tena maandiko yanasema tunazaliwa mara ya pili, sio kwa sababu ya sala ya toba tunayopewa, bali kwa nguvu ya Yesu Kristo ile iliyotumika kumfufua kutoka kwa wafu. Tunazaliwa mara ya pili kwa nguvu ya ufufuo. Tunazaliwa mara ya pili kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na kwako kupata kuelewa nguvu ile iliachiliwa Yesu alivyokuwa anafufuka kutoka kwa wafu. Katika Marko sura ya 15 mstari wa 38 na wa 39, Biblia inasema askari alipoona ya kuwa huyu Yesu anakata roho jinsi hii, alikata roho jinsi hii namna gani? Wakati Yesu anakata roho, pazia la hekalu lilipasuka toka juu mpaka chini. Lilikuwa refu kwa mita 60 kwenda juu. Haikuwa rahisi kwa mtu hata kutumia ngazi tu kwenda kulikata kwa haraka lipasue kwa namna ile lililopasuka. Kuthibitisha kulikuwa na nguvu inatenda kazi kwenye ulimwengu wa roho. Lile lilitenganisha mahali alikokaa Mungu na mahali pa ibada ya kawaida, kuonyesha ya kwamba kiambaza kilichowatenga wanadamu na Mungu kimeondolewa kwa sababu ya mauti ya Yesu. Haikuwa hivyo tu, na makaburi yalifunguka kwa sababu kulitokea tetemeko. Yule askari alivyomwona Yesu ameinama kichwa, halafu akakata roho, huku akisema kwa sauti kuu. Watu wanapokufa baada ya kuteswa sana, wanaishiwa nguvu, wanaongea maneno kwa unyonge. Yesu aliongea maneno kwa nguvu, kuonyesha ya kwamba hakuwa amezidiwa na chochote, kutangaza duniani na mbinguni na kuzimu ya kwamba yeye ni kuhani ambaye ametoa maisha yake yawe dhabihu, akiwa anayatoa kwa Mungu mwenyewe. Ndio maana akasema, mikononi mwako ee Mungu Baba naiachia roho yangu. Akaisalimu roho yake mbele za Mungu, halafu akawa sasa ndio amekufa. Wote waliokufa kwa njia hii, wanahistoria wanasema, wanazuoni, scholars of the Bible wanasema ya kwamba watu walikuwa wanatapatapa na hawakuwa wanakufa kwa namna nzuri kama aliyokufa. Ndio maana askari kwa kutofautisha walivyokufa wengine akasema, hakika huyu ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yameandikwa tupate kusadiki. Lakini neno la Mungu linasema katika kitabu cha Luka sura ya 24 na mstari wa 23, baada ya kuwa imethibitika amekufa na maaskari wamethibitisha amekufa, neno la Mungu katika kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 22 linasema, tena wanawake kadha wa kadha wametushtusha, waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasiuone mwili, wakaja wakasema kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba huyo aliyekuwa amekufa akawekwa ndani ya hilo kaburi yu hai. Hebu sema yu hai. Sema yu hai. Wengine mbona wamekaa tu? Yaani mnaona ni jambo la mchezo. Sema yu hai. Anataka wewe uitikie. Sema yu hai. Kama ambavyo malaika walisema wakiwaambia wale wanawake walioenda kwa sababu tu ya concern, wakasema taratibu za Wayahudi, anapokufa mtu huwa anapakwa manukato, lakini Yesu wetu tuliyempenda, aliyetuponya magonjwa, aliyetutolea mapepo, aliyetusaidia, aliyetuambia maneno mazuri, wakati anazikwa hajapakwa manukato.
Wakasahau Mariamu Magdalene alikuwa tayari ameshafanya jambo lile. Kwa hiyo wakaamua kwenda, na walipokuwa wanakwenda wakakuta kaburi halina mtu. Wakashangaa, wakawaambia watu, na watu wakashtuka kusema kwamba hayupo kaburini, na kwamba wamekutana malaika aliyethibitisha yu hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maandiko yanasema kweli alikufa, na maandiko yanasema kweli amefufuka. Ndipo neno la Mungu nasema katika mstari wa 34 wakisema, Bwana yu hai, amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni. Hebu tuseme Bwana yu hai, amefufuka kweli kweli, naye alimtokea Simoni. Ikawa uthibitisho wa kwamba Yesu alifufuka. Sasa haya mambo mawili ni lazima yaende pamoja. Lazima tutambue na kuamini habari ya kufa kwa Yesu kwa ajili yetu. Tukishatambua hicho, tukakiamini, tukakiappreciate katika roho zetu, ndipo nguvu ya ufufuo itakavyofanya kazi pamoja na sisi. Maana maandiko yanasema yale makaburi yaliyokuwa na miili iliyokufa, yaliyoitikia tetemeko lilipotetemesha, makaburi yakafunguka, yalibaki hivyo. Lakini siku anafufuka Yesu, wakafufuka pamoja naye, kutimiliza kilichosemwa kwenye Isaya 26 mstari wa 19, atafufuka pamoja nao. Walifufuka pamoja naye, wakawa hai, kuonyesha ya kwamba baada ya mauti ya Yesu dhambi za watu zimefutwa, na baada ya ufufuko watu hawa wanathibitishwa, wanapewa receipt ya kwamba wameokoka, wanapewa identity card ya kwamba hawa ni wana wa Mungu, wanapewa uthibitisho ya kwamba wana maisha mapya. Sema watu wote haleluya. Sema yu hai. Tunaamini katika Yesu aliyekufa msalabani, lakini alizikwa, na baada ya kuzikwa alifufuka na yu hai. Watu wote tuseme yu hai. Yu hai. Angelikuwa amekufa lisingelikuwa kwa kanisa. Angelikuwa amekufa watu wasingelikuwa wanabadilishwa maisha yao kwa kumwamini Yesu. Yu hai. Ndio maana watu hao wanabadilishwa kwa nguvu ya uhai wake. Hebu sema amen. Sema tena haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo, kwa haraka kama nilivyokuambia, sikutaka sana nikucheleweshe, nikutajie tu bila kutoa ufafanuzi mambo 10 ambayo wanazuoni wanayatumia kuthibitisha ya kwamba Yesu alifufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alifufuka. Uthibitisho wa kwanza ni kwamba Petro na wanawake walipoingia ndani ya kaburi la Yesu walikuta kaburi liko wazi. Kaburi wazi ni uthibitisho namba 1, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Mathayo 27 mstari wa 37 mpaka 30 na Luka sura ya 23 mstari wa 50 mpaka wa 53. Kaburi la Yesu lilikutwa liko wazi. Lakini kumbuka, wakati Yesu anazikwa kuliwekwa lakiri. Yaani ilikuwa ni bands fulani maalum zina gundi kufunga mahali ambapo itathibitika kama kuna mtu kafungua.
Kulikuwa na lakiri. Lakiri ni kama unavyokuwa mitihani inakuja kuonyesha kwamba haijavuja, huwa imefungwa kinamna maalum. Mnaonyeshwa kabisa, mnaofanya mtihani mnaona kweli mtihani ulikuwa umefungwa. Hiyo inaitwa lakiri. Kwa hiyo na kaburi la Yesu liliwekewa lakiri, ikawekewa alama ya kwamba hili kaburi limefungwa salama na likawa linalindwa, na kuonyesha kwamba huo mwili walikuwa wameshaupoka kuwa mali yao, wakaweka na muhuri wa dola ya Rumi. Yeyote atakayetempa with hili kaburi anataka fujo, anataka adhabu, anataka wrath of the Roman Empire, anataka vita na hii dola, himaya yenye nguvu inayotawala dunia kwa wakati ule. Waliweka muhuri wao, lakini muhuri ule ulivunjwa, lakini ile iliondoka na Yesu alitoka. Na maaskari, ushahidi mwingine, walikutwa wakiwa wamebung'aa, wameshangaa, wameshitushwa, yani kilichotokea hawajawahi kuona. Waliwatia moyo kwa kuwapa rushwa waseme hajafufuka, lakini walishindwa. Wakasema hela tunachukua, tunaogopa msituue, lakini jamani, ni kweli alifufuka. Kwanza wakati anafufuka ilikuwa kizaazaa jamani, kulikuwa na tetemeko. Alikuja watu wawili weupe sana, wana mapanga, tuliogopa mno. Wengine wetu walijikojolea, wengine wetu walijinyea, mambo yalikuwa mazito, tulianguka chini kama wafu. Hiyo yote ni uthibitisho Yesu alifufuka, na alifufuka kwa uweza mwingi. Hebu sema amina, sema haleluya, sema haleluya. Na jiwe liliviringishwa, halikubaki kwenye mdomo wa kaburi, liliviringishwa. Nalo pia ni uthibitisho kwamba Yesu alikuwa amefufuka. Lakini yote 9, 10 ni zile nguo alizokuwa amefunikwa. Wale walikuwa hawaziki na suti kama leo, wale walikuwa nazika na sanda. Na textile industry, yani utaalamu wa kutengeneza nguo, ulikuwa si mzuri sana kama leo. Nguo zile zilikuwa nzito, na ukifunga mtu utaona namna ilivyofungwa. Yesu alivyokuwa amefungwa, walikuta alivyofungwa vile vile, kama vile ambavyo Daudi alitoka kitandani lakini akaacha shuka, wakadhani kuna mtu, maana linabaki na nini? Na alama. Namna mtu anavyokuwa ndivyo ile nguo ilikutwa iko vile vile, lakini mtu hayuko. Yani namna mtu alivyokuwa anaangalia ile sanda, anaelewa kabisa haikuzingirishwa hivi kuondolewa kwenye mwili wa mtu halafu ndipo itengenezwe tena. Hapana, maana ilikutwa ipo kwenye umbo lile lile, namna alivyokuwa amezikwa, walivyomfunga walikuta yuko vile vile. Walichokikuta pembeni ni kile kipande kilichokuwa kichwani, lakini mwilini ile nguo ilivyokuwa waliikuta vile vile, kuonyesha kwamba hakufunguliwa, ila alichomoka kwa nguvu ya ufufuo. Na nataka nikueleze mtu wa Mungu, hata lile kaburi Yesu hakungoja lifunguliwe, maana alitoka kabla hata halijafunguliwa. Hakuhitaji mlango. Kama aliwakuta wanafunzi wake, akaingia chumbani kwao bila milango kufunguliwa, hata kaburi hakungoja. Hii inazungumza maisha ya wokovu ni maisha mapya yaliyo ya nguvu hiyo, Ni maisha ambayo you will know no limitation. It is a supernatural life. Ni maisha ya kimuujiza. Hakuna vikwazo, hakuna mipaka. Nguvu ya ufufuo inafanya kazi na wewe. Hebu sema amina. Wako ambao kwa sababu ya kumpenda shetani na kwa sababu wana agano la kumtumikia wanakaa, wengine ni mapepo, wengine ni wachawi, wanakaa mlangoni, wanangoja kwamba wewe usidemonstrate maisha ya ufufuo, usiwe kama unavyotakiwa kuwa kwa nguvu ya ufufuo. Wanakaa kulinda kwamba usibadilike, lakini nayo habari mbaya kwao ya kwamba uwezo wa ufufuo utawapiga dafrao, hawatakuwako tena. Yale wanayoyakusudia hayawezekani kuzuiliwa. Yesu wa Nazareti amekusudia makusudi yake hayawezi kuzuiliwa. Wanayokusudia wao hayatafanyika. Hebu mwamini Yesu, halafu sema amina. Sema amina pamoja na mimi. Haleluya. Oh, anamwaminia Yesu wa Nazareti yuko salama rohoni, yuko salama mwilini, yuko salama na kwenye nafsi yake, kwa sababu Kristo ni Bwana wa uzima. Yeye ni uhai wetu na yeye ni uzima wetu. Can you say amen? Hallelujah. Ina maana ni huyu binti tu amenielewa jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amina. Lakini kama wengine walisema maybe, oh, asante kaka yangu. May the Lord bless you in Jesus name. Oh, na mwingine kanielewa. Oh, safi sana. You are blessed of the Lord. Amen. Sikiliza, walisema mwili ule umeibiwa, lakini wakatafuta kote kote, ule mwili haukuonekana. Lakini baadaye wakamwona Yesu yuko hai. Na watu mpaka leo kwenye dini kwa mfano kama leo asubuhi na mapema watakuwa wameenda makaburini kwanza. Wakati Yesu hakusema hivyo. Alisema mimi nazikwa, lakini baada ya siku 3 mnikute Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wetu si Yesu aliyekufa. Yesu wetu yuko hai. Yesu wetu yuko hai. Na kwa nini mnamtafuta aliye hai katikati ya wafu? Luka sura ya 24 mstari wa 6 na wa 7 unasema, kwa nini mnamtafuta aliye hai? Na haya yalikuwa ni maneno ya malaika. Mnamtafuta aliye hai katikati ya wafu kwa nini? Wana wa Mungu, Yesu yu hai. Na kama tunaelewa injili ya Yesu ni kwamba alivyokufa tulikufa pamoja naye, alivyozikwa tulizikwa pamoja naye, na alivyofufuka tulifufuka pamoja naye, na alivyopaa tulipaa pamoja naye. Yu hai na sisi tu hai. Amekwenda juu sana kuliko falme na mamlaka, na sisi tumekwenda pamoja naye. Sasa wewe kujitafuta katikati ya ndugu zako ambao hawajaokoka, kujitafuta katikati ya ukoo wenu ambao wao walikuwa hawajaokoka, hao ndio wafu wenyewe. Kwa nini mnamtafuta aliye hai katikati ya wafu? Oh, ukoo wetu una ugonjwa wa moyo, kwa nini unajitafuta katikati ya wafu? Oh, ugonjwa wetu una athma, ukoo wetu una athma, kwa nini unatafuta katikati ya walio wafu? Wewe usiseme mimi sitazaa kwa sababu shangazi na bibi hawakuzaa. Usitafute maisha yako katikati ya waliokufa. Yesu yu hai na wewe uhai. Nguvu iliyomfufua Yesu kutoka kwa wafu, hiyo nguvu inafanya kazi maishani mwako. Kama Yesu alifufuka, Kwa ile nguvu atakosaje kuihuisha na miili yetu iliyo katika hali ya kufa? Moyo una shida, utahuishwa. Mapafu yana shida, yatahuishwa. Uterasi ina shida, itahuishwa. Kiuno kina shida, kitahuishwa. Mifupa ina shida, itahuishwa. Maisha yako yote yatahuishwa kwa jina la Yesu. Maisha yako yatahuishwa. Maisha yako yatahuishwa. Maisha yako yatahuishwa. Maisha yako yatahuishwa. Wewe amini. Haleluya. Tunaoja nguvu za zama zijazo sasa kwa kuamini. Mambo tutakayoona wakati Yesu anafufua wafu tunayaona sasa kwa kuona Yesu anahuisha miili yetu. Jamani, mimi sisemi tu nilichokisoma kwenye Biblia, sisemi tu nilichokisoma kwa vitabu vya watumishi wengine. Nimeona Yesu anahuisha. Yesu anafanyaje? Anahuisha. Siku moja niliitwa wadada wanne, baba yao alikuwa hospitalini Mount Meru, ana shida, shida ni kubwa, na kwamba kumbe alikuwa ameshakata kauli. Nilikuwa nimeenda kuhubiri, mchungaji mwenyeji akasema twende. Tulivyofika pale nakuta wanalia, hatujaambiwa chochote, haraka haraka tunaenda kumwombea. Siambiwi kwamba amekata kauli, maana ubinadamu upo, unaweza ukasema uanze kuwatia moyo tu, si imewekwa wanadamu kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tulivyoweka mikono yetu juu yake, yule baba pale pale alifungua macho akatusemesha. Ninajua Mungu aweza kuhuisha watu walio katika hali ya kufa. Siku moja mama mmoja alipiga, ni mdada tu kutoka Shinyanga. Alikuwa amesikia shuhuda mbalimbali za huduma tunazoendelea nazo redioni. Amekwisha mwili wake kwa ukimwi, haamki, hatembei. Lakini baada ya maombi kwa simu, pale pale aliinuka. Ninajua ninachosema, aweza kuhuisha mwili wako ulio katika hali ya kufa. Siku moja mama mmoja yuko hapa hapa kanisani, akaleta mtoto wake, amesha kuwa katika hali ya kufa, macho yamegeuka cheupe, kile ndio kinaonekana, ile mboni ya jicho haionekani, amelegea. Wakamleta hapo ndani. Lakini nilikuwa naombea mtu mwingine, sikusema kwamba sasa emergency, maana hiyo hospitali sio hospitali ya wanadamu, ni hospitali ya Mungu. Kwa hiyo niliendelea na yule aliyekuwa amewahi, nikamaliza. Nilivyomaliza, yule mama akawa ananiambia, mchungaji, nadhani huoni hali ya mtoto, inawezekana uelewi hali yake. Wala macho yangu hayakumwangalia mtoto. Nikamgeukia mama nikamwambia, mwanao ni mzima, kwa jina la Yesu, mwanao ni mzima. Nikachukua mafuta kwa namna tu ya ishara, nikampaka kama maandiko yanavyosema, Yakobo 5 mstari wa 14, ikiwa kuna mtu kwenu hawezi, basi awaite wazee, nao watampaka mafuta kwa imani, na yale maombi kwa imani yatamwokoa mgonjwa yule, hata kama ametenda dhambi. Baada ya kuwa nimempaka mafuta na kusema mtoto huyu ni mzima, nikamrudishia mama yake. Sio kwamba sikuona hiyo hali ya mauti, sio kwamba sikuona, bali najua nguvu ya neno linalotamkwa. Kwa hiyo nikamwambia, mwanao ni mzima, mpeleke kwa daktari athibitishe kwamba ni mzima. Akambeba akiwa hajaamini, hajui kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Lakini alipofika kwenye taksi, mtoto akafumbua macho, akamwangalia mama, akasema, mama, Akamwangalia mchungaji Isaka, alikuwa ndio mwalimu wa watoto kipindi kile. Akamwambia mwalimu, na mjomba wake akamtambua yake yule mtoto alitolewa kwa wafu akawa mzima. Sikia, Yesu anaweza kurejesha hivyo vilivyopotea, kwa maana yeye ni uzima, tena yeye ni ufufuo. Hebu sema amina. Kwa hiyo mimi ni shahidi ya kwamba Yesu anahuisha hata vilivyokufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Warumi sura ya 8 mstari wa 11 ndivyo inavyonena. Warumi sura ya 6 mstari wa 5 ndivyo inavyonena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaona uthibitisho hizo 10 nilizozisema, kuwepo kwa kanisa, nyaraka za Paulo, na hata ibada kuanza kuwa tunasali Jumapili ni uthibitisho wa ufufuo. Maana wale waumini waliona wasiendelee kusali Jumamosi iliyokuwa ni alama ya dini ya Wayahudi, wakati sisi tunaanza maisha mengine, na namna yetu ya kusali, namna yetu ya economy za ibada zetu hazitakuwa kama za economy ya Moses. Kwa hiyo wao wakaona ibada zao zianze kuwa zinafanywa Jumapili. Acha mambo ya kuelewa wanachosema wa Sabato. Sisi hatuliabudu kanisa lililoanzisha sijui nini, kwa sababu watu walianza kusali Jumapili kabla ya kanisa Katoliki. Hao wanaopambana kanisa Katoliki wakidhani kwamba Jumapili ni siku ya kumwabudu Mungu jua, hao wamechelewa. Yesu Kristo alifufuka siku ya kwanza ya juma, ndio Jumapili. Tunaabudu kwa ishara ya Yesu kufufuka toka kwa wafu. Hebu sema amina. Hatukusanyiki Jumamosi. Hatukusanyiki Jumamosi kuonyesha ya kwamba sisi protokali ya imani yetu haiongozwi na mambo yale ya dini ya Musa. Sisi tuko katika maisha mapya ya ushirika na Kristo Yesu. Yeye ni Bwana maishani mwetu na alifufuka Jumapili. Tunakusanyika kuadhimisha nguvu yake ya kufufuka. Tunakusanyika kuadhimisha alichotufanyia. Hallelujah. Usio unakwazika halafu una buy in wanachosema wa Sabato. They are not Christians. Kwanza, cha kwanza, hawamwamini Yesu, hawawezi kumuona Mungu kwa njia hiyo. Huwa nikisema hivi watu wengine huwa hawapendi, lakini nataka nikuambie hivi, kama mtu atang'ang'ania imani ya usabato asimkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, ameangamia. Kama mtu atang'ang'ania kuamini habari za watakatifu na Mama Maria, asiamini Yesu amemwokoa kabisa, hahitaji kuombewa na mtu, amepotea, hata kama ni kardinali au ni nani. Tuamini kama maandiko yanenavyo. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama linavyo kanisa fulani limejipa jina la kuwa kanisa kuu. Sio kanisa kubwa. Lingekuwa kanisa kubwa lingeweza kufufua wafu, lingeweza kufanya wagonjwa wapone, lingeweza kufanya watu waokoke. Kanisa kubwa ni hili. Hebu sema amen. Mahali ukienda Yesu anaokoa. Mahali ukienda wagonjwa wanapona. Mahali ukienda wafu wanafufuka. Mahali ukienda magonjwa yanaondolewa, mikosi inaondolewa. Hilo ndio kanisa kubwa. Tunaamini katika Yesu wa Nazareti, Yesu aliyekufa akafufuka kwa ajili yetu. Hebu sema amina.
Makofi kwa Bwana Yesu. Tusimame tafadhali. Randoria basaka. Rakataria basika. Randoria basaka. Randoria basika. Wale mafarisayo walienda kwa kuhani mkuu wakasema, Mafarisayo walienda kwa kuhani mkuu wakasema, yule mjanja alisema ya kwamba baada ya siku 3 atafufuka.
Kwa hiyo tunaomba peleka maskari ili kwamba wakalinde kaburi lake, maana wanafunzi wake wanaweza wakaja wakamuiba, halafu katokea udanganyifu mkubwa. Walimuita Yesu wetu kuwa ni mjanja, lakini neno la Mungu linasema wakati Yesu anafufuka alitoka taratibu, pamoja na kwamba maskari walikuwepo, lakini hawakuona wakati Yesu anafufuka. Huyo anaitwa ni mjanja wa